Wasichana 50 kutoka familia zisizojiweza wadi ya Kaloleni, eneo bunge la Voi, wamerejea nyumbani baada ya kukosa karo ya shule. Japo wanapata ahadi nyingi, lakini nyingi ni za uongo. Mwanahabari wetu Keith Simiyu amekutana na mmoja wa wasichana hao na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kijiji cha Kaloleni viungani mwa mji wa Voi, tunamkuta Esther Mwende akisoma. Imembidi adurusu kivyake, kwani ni wiki 3 tangu arejee nyumbani baada ya kufukuzwa shule kutokana na ukosefu wa karo. Esther yuko katika kidato cha pili na mazingira yake yanadhihirisha umaskini uliomvaa.
Nilipokuwa tumetumana ile leta ya kujoin Warri Girls, nilikaa nyumbani sana, wenzangu wakaenda shuleni wote, mimi bado nikakuwa niko nyumbani. Mamangu hana pesa, nikakuwa tunatafuta, alafu tukaenda walimu shuleni kwetu huko Bridge wakanichangia changia, nikaweza kujoin form 1.
Akili za masomo ako nazo na anataka kusoma mpaka sasa hivi ananiambia, "Mama, nataka nisome," na anasoma hata nyumbani. Namuhimiza na anatii, anakaa nyumbani akisoma, akingojea hali yote ipatikane aweze kuendelea na masomo yake.
Tangu kujiunga na shule ya kitaifa ya Marei Girls baada ya kufanya vyema katika mtihani wake wa KCPE na kuwa miongoni mwa wasichana bora kaunti ya Taita Taveta, hali ya uchochole ya familia yake imekuwa kizuizi katika kuendeleza masomo.
Alipokuwa shule ya msingi changamoto zilikuwa hivyo hivyo, karo ilimlemea kabisa hadi tukafanya mpango kama walimu tukamlipia karo yake tangia darasa la 7.
Licha ya kupata msaada kutoka kwa jamii alipojiunga na kidato cha kwanza, msaada huo ulikuwa wa muda.
Mimi nikafukuzwa nikiwa form 1, nikarudi nyumbani, tukakuja tukafuatilia, MC akaandika leta, nikaenda. Nikienda kuuliza kila siku kwa accountant shuleni, naambiwa sijalipiwa bado. Ndo principal alipoona tumefika form 2 akaniambia hiyo balance itakuwa abnormal, so nirudi nyumbani nilipiwe kwanza.
Mamake Esther, Francisca Mwelu, anatueleza kuwa licha ya ahadi ya viongozi eneo hilo kuwa watamsaidia katika maswala ya karo, hakuna fedha zozote zilizolipwa shuleni. Kwa sababu hiyo, Esther alifukuzwa shuleni anakodaiwa shilingi zaidi ya 60,000.
Alifukuzwa mara ya kwanza, mwalimu akasema andikiwe barua. Barua tulienda tukaifuatilia, ikaandikwa, ikapelekwa. Lakini mwishowe mwalimu akasema sasa hataki barua, anataka pesa. Kienda kwa ofisi ya MCA tunaambiwa pesa hazijatumwa na serikali mpaka leo.
Wanafunzi wapatao 500 waliahidiwa ufadhili wa karo kutoka hazina ya wadi ya Kaloleni, lakini hadi sasa baadhi yao kama Esther wamesalia nyumbani.
Nafikiria ni changamoto katika eneo letu la Taita Taveta. Wanafunzi kama hawa wana uwezo, wanafaa kushikiliwa mikono waende kusoma bila matatizo. Si huyu peke yake, kuna wanafunzi wengi ambao wana changamoto kama hizi, wanaahidiwa wanapoanza, wanapewa ahadi na matumaini ya kuanza jambo, lakini kuendeleza inakuwa vigumu.
Esther sasa hana budi ila kutafuta vibarua kwa matumaini kuwa atachanga karo ya kutosha ili kurejea shuleni.
Mimi napenda kusoma na naomba wanisaidie ili niendelee kuna masomo yangu.
Kwa sasa wito wa familia hii ni kuona kuwa Esther anapata usaidizi ili aweze kuendeleza masomo yake na kuafikia ndoto zake za kuwa mhasibu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Kaloleni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.